Mamia ya majaji na raia wengine wakusanyika nje ya ikulu ya Tunis kwa ajili ya maandamano ya kumpinga rais wa Tunisia Kais Saied. Maandamano yaliyoitishwa na majaji yameendelea kwa wiki ya tatu sasa. Maandamano hayo yanafanyika kulaani uamuzi wa Saied wa kuwatimua majaji 57 na hivyo kuzidisha unyakuzi wa madaraka ulioanza Julai mwaka jana alipoifuta serikali na kusimamisha bunge lililochaguliwa.
اليوم القضاة التوانسة
Leo majaji wa Tunisia wamekusanyika kwa siku ya tatu kama sehemu ya mgomo wao katika mahakama zote za jamhuri, ikiwa pamoja na mahakama za utawala wa fedha pamoja na mgomo wa wazi katika vituo vyote vya mahakama. Tangu jana baadhi ya majaji waliofukuzwa kazi wameanza mgomo wa kutokula.
المعفيين في إضراب جوع
Majaji wa Tunisia wanapinga kile wanachokiita kuingiliwa kwa shughuli za mahakama na Rais Kais Saied, huku rais huyo akiimarisha nguvu zake za uongozi tangu kufungia bunge Julai iliyopita. Saied aliwatupilia mbali majaji 57 mnamo Juni mosi, akiwashutumu kwa rushwa na kuwalinda magaidi, mashtaka ambayo chama cha majaji wa Tunisia kilisema yalichochewa zaidi kisiasa.
احتجاجا
Majaji wako kwenye mgomo ambapo hawatakula kuishtumu amri ya 35 inayomruhusu rais wa jamhuri kuwafukuza majaji kwa kutia saini tu bila kuwapa haki ya msingi ya kujitetea na kupata ushauri kuhusu kesi zao.
الاطلاع على ملفاتهم.
Majaji walisimamishwa kazi zao mahakamani Juni 4 na kusema maamuzi ya rais yalipangwa kudhibiti mahakama na kuitumia dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa.
اليوم القضاة يطالبوا بإلغاء المرسوم 35 لأنه مرسوم غير
Leo majaji wanadai kufutwa kwa hukumu ya 35 ambayo ni kinyume cha katiba kwa kuwa inashindwa kutoa haki ya msingi ya kujitetea na kuhatarisha uhuru wa mahakama. Saied kuwafuta kazi majaji 57 kwa kutia saini bila kuwapa haki ya kushauriana na kesi zao na kujitetea.
في جرة قلم بدون منحهم الحق في الاطلاع على ملفاتهم أو منحهم الحق في الدفاع عن أنفسهم.
Hatua ya Saied ilizidisha shutuma ndani na nje ya nchi kwamba amejilimbikizia mamlaka baada ya kutwaa uongozi. Baadaye aliweka kando katiba ya kidemokrasia ya mwaka 2014 na kuanza kutawala kwa amri na akatupilia mbali bunge lililochaguliwa. Maureen Medza, Mwanzo TV.